Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote wa Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, imekuwa kitu cha kushangaza sana kati ya mapenzi ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kimeonekana kwamba kila kitu ambacho wamekuwa wakifanyiana kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni upendo na ni mahaba makubwa ambayo yameweza kutanda kati ya mioyo yao, na kitu hicho hapo kimeweza kudhihirisha baada ya Diamond Platnumz kutoa kauli ambayo kusema za ukweli imekuwa ikishangaza sana watu wengi, kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba mimi na Tanasha Donna Oketch tumekuwa tukipendana sana. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta mtafaruku sana, lakini pia kikaweza kuleta mambo mengi sana katika vichwa vya watu, kwa sababu siku zote tulikuwa tunaamini kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ndio bye bye na kapo ile pale haiwezi kujirudia tena, lakini vitu ambavyo vinaonekana kwa sasa hivi ni kama vile Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni kama kila mmoja amekuwa akimpenda mwenzake kwa vyovyote vile, na kitendo cha wao kama wao kuweza kuseparate inaonekana wameweza kuseparate kwa sababu tu ya bahati mbaya, wala si kwa sababu tu wao kama wao wamekuwa watu fulani hivi ambao wamekuwa hawapendani wala wamekuwa hawajaliani, bali Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na mapenzi makubwa sana, na kila mmoja amekuwa akimuona mwenzake kwamba ni kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana by the way. So Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti kutokana na Tanasha Donna Oketch, japokuwa so directly, lakini inaonekana wazi kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana mafanikio ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia wakipenda sana ama akipenda sana Tanasha Donna Oketch one day aweze kurudi katika mikono yake Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye mwenyewe ndiye aliyosababisha Tanasha Donna Oketch kuweza kuondoka katika mikono yake, kwa sababu kama vile angeweza kuwa hima na angeweza kufanya juhudi kubwa pale tu pindi ambapo waliweza kuseparate na akaamua kwamba Tanasha Donna Oketch aweze kurudi katika mikono yake, basi mpaka sasa hivi angekuwa amesharudi na kila kitu mpaka sasa hivi kingeweza kuwa clear kabisa, lakini kwa sababu yake tu mwenyewe ambaye ameweza kutumia uzembe wake, basi amesababisha mpaka Tanasha Donna Oketch akaweza kupeperuka katika mikono yake. So kitendo bwana cha Diamond Platnumz kupendana na Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema ni kitendo ambacho kingeweza tu kutokea, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza kutoka. Hivyo kila mmoja lazima angeweza ku appreciate au angeweza kukumbuka kile kitu ambacho aliweza kukifanya kati yake yeye na mwenzake, na ndio maana Diamond Platnumz inaelekea yeye kama yeye kuzungumzia kwamba yeye na Tanasha Donna Oketch watakuwa atapendana milele, kwa sababu kwanza moja pia kitu ambacho unachotakiwa kuzingatia ni kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa na mtoto. Kwa hiyo yule mtoto lazima awe anawapa zile interaction ama yale mahusiano yao lazima yasiwe yana katika. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kinaweza kusababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kuweza kupendana sana, kitu ambacho watu wengi hawafahamu kama hilo linaweza kuwa chanzo ama kinaweza kuwa kitu ambacho kinaweza kuwaweka karibu sana kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, kitendo cha Tanasha Donna Oketch kumsifia Diamond Platnumz, kitu hichi hapa ni kitu ambacho kinadhihirisha kabisa na kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao Wamekuwa wakipenda na wakithamini kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na huu tunaweza kusema kwamba huu ndo ungwana, na Diamond Platnumz kitu hiki hapa kinaweza kumbeba sana kutokana na kile ambacho kinaonekana na kinadhihirisha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ama mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya hard working kuhakikisha tu kwamba jina lake halishuki, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anabaki kuwa katika mstari ambao umenyooka katika kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata burudani kubwa sana na watu wanaweza kufika malengo yale ambayo kila mmoja anategemea kwamba angeweza kufika. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akiunga mkono sana kazi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz. So ukiita kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto wa maajabu utakuwa haujakosea, kwa sababu Naseeb Junior bwana amekuwa akizaliwa katika maajabu tofauti tofauti, na kama vile utaweza kukumbuka kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kuzaliwa siku moja, tarehe moja, mwezi mmoja na baba yake Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu kama hawa ni wachache katika dunia hii hapa. Ukikuta mtu ambaye amezaliwa siku moja, tarehe moja na mwezi mmoja kama baba yake, basi ujue kitu hicho hapo sio mchezo na wala sio kitu eti cha kuchukuliwa poa hata kidogo. Hayo ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia Naseeb Junior. Na Naseeb Junior ni mtu ambaye kusema kweli akikasirika unaweza ukaona ni kama vile simba amekasirika, kwa sababu wamekuwa wakifanana sana kwa kila kitu, kuanzia macho mpaka kichwa mpaka uso mpaka sura mpaka kila kitu yani. So bwana, ni kama vile kila mmoja anaweza kuona kwamba Zari the Boss Lady amekuwa na mambo yake, na kwa sasa hivi ni kama vile hataki tena kujihusisha na zile competition ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziweka kati ya baby mamas wake, ambapo namzungumzia Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa Mobetto. So bwana, Zari ni kama vile amejitoa na kukubali tu kwamba kama anaolewa Tanasha Donna Oketch basi bora tu aolewe, kwa sababu yeye kama vile anaona kabisa vitu ambavyo anaviwaza viwe vimekuwa tena haviwi, kwa sababu tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani, ni mtu fulani ambaye amekuwa akijiamini katika maisha yake na akiamini yeye kama yeye anaweza kusimama kwenye maisha yake bila kuwa na mwanaume yoyote. So kitu hicho hapo ndio ambacho kimekuwa kikimpa confidence kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana kama. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa hii hapa ni time yako ambayo wewe unaweza kudrop ama kucomment chochote hapo chini na kutuambia chochote ambacho una think kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea. So unaweza kudrop comment yako, hakikisha kwamba unatumia lugha fulani ya kistaarabu ili mtu mwingine aweze kukuelewa na aweze kurespondi comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.